Mambo ni moto kweli kweli. Bwana Alikiba amefanya balaa zito siku hii ya leo, na pia vile vile Alikiba leo amechukua tuzo yake hiyo kutoka Boomplay. Bwana, tunampa hongera sana Alikiba na watu wote mashabiki wake, tunampa hongera kwa kufanya kitu kizuri kama hichi na kufikisha stream milioni 10 kwa nyimbo moja tu ya Dodo. Hivyo basi Alikiba leo ameposti picha yake hiyo kuonyesha wazi kwamba amechukua tuzo kutoka upande ule wa Boomplay. Hivyo basi huu ni upande tu wa Boomplay ambao ni nyimbo moja tu ameposti ikiwa ina stream milioni 10, na hiyo ni nyimbo ya aina ya Dodo. Hivyo basi Alikiba amejipanga vizuri kutumia digital platform sasa hivi, inaonyesha wazi kwamba digital platform hiyo tu ya Boomplay ameingiza mpunga mrefu kweli kweli. Hivyo basi hiyo ni nyimbo moja tu ya Dodo, lakini ukiangalia wazi kwamba hata katika upande wa YouTube unagundua kwamba Alikiba amejipanga vizuri kushindana na watu wote ambao wapo upande wa pili, yani ukizingatia pale upande wa WCB na upande wa Konde Gang Music Worldwide amejipanga vizuri kushindana nao katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba muziki wa bongo unaenda mbele kwa kiasi kikubwa, na pia vile vile wasanii wetu hapa bongo wanatumia mitandao ya kijamii kufanya muziki wetu uweze kufika mbali zaidi. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Alikiba amefanya kitu kizuri sana. Hivyo basi anahitaji pongezi na anastahili pongezi kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile huo ni mtandao tu wa Boomplay. Ukiangalia upande wa YouTube utagundua kwamba ni Alikiba anakimbiza kwelikweli kuliko Diamondplatnumz na kuliko Harmonize. Hivyo basi Alikiba sasa hivi amejipanga kutumia mitandao vizuri, mitandao ya kijamii kutumia vizuri, ili mradi tu mambo yake yaweze kwenda mbele zaidi na muziki uweze kufika mbele zaidi na mambo yakae poa upande ule wa Kings Music. Hivyo basi siku hii ya leo Kings Music lebo yake hiyo wameposti picha kwenye akaunti yao ya Instagram. Ukipita pale utaweza kuona kwamba Alikiba amepiga picha akiwa ameshikilia tuzo zake hizo mbili ambayo inakuwa za Boomplay ambazo zina stream milioni 10 na milioni 1 upande huo wa Dodo Music. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Alikiba amejipanga vizuri kweli kweli, na inaonyesha wazi kwamba Alikiba yupo kiushindani zaidi zaidi na mwaka huu amejipanga kweli kweli. Hivyo basi upande wa pili wa Diamondplatnumz ama upande wa WCB wakae mkao kula na waweze kujiandaa, kwa sababu madongo yanakuja mengi na anajiandaa kwa kweli kweli, madongo yanakuja kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile tuna wazi kwamba naye Harmonize hayuko nyuma sana, tuna wazi kwamba Harmonize naye anajiandaa kwa kiasi kikubwa sana. Juzi kati tu hapo amepost picha ikimuonesha kwamba naye anataka kuachia nyimbo nyingine mpya kabisa. Hivyo basi watu sasa hivi wanafanya kazi kweli kweli, inaonyesha wazi kwamba watu sasa hivi wamejipanga kweli kweli. Hivyo basi muziki wa mbele, muziki wetu wa bongo utazidi kufika mbele na utazidi kufika mbali zaidi. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swali hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.